Aisha yuko wapi Aisha? Aisha wangu nauliza kaenda wapi Aisha wangu mwenzenu nimemzoea mimi Aisha. Aisha kaondoka kama upepo Aisha. Aisha kaenda kama upepo Aisha. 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 Mimi nacheza na nani? Nacheza na nani?
Jikaze, jikaze. Unavolala ndo
Mwanangu.
Mwanangu.
Huyu mtoto mdogo sana mwanangu, alafu kafa mtoto mdogo sana.
Alafu sasa
Yaani huyu mdogo kitu kinachoniuma. Mimi jana nimekutana naye na nimemtuma akanichukulia miogo asubuhi. Umeelewa vizuri? Lakini inapofika jioni naambiwa eti amefariki. Yaani ni kitu ambacho kimenishangaza sana.
Kama jana
Jinsi nilivyomwangalia, hana dalili yoyote ya kuumwa, hana dalili yoyote ya kuonyesha kwamba huyu labda anaweza kufariki leo au kesho Aisha.
juzi mimi mbona gengeni kaja kuchukua pesa sijui kitu gani kwa Muha.
Lakini jioni napigiwa simu naambiwa Aisha amefariki.
Kafa leo.
Yaani
Hivi kuona mazishi yenyewe nani muda yenyewe wa kuzika.
Achina kwanza Aziz Ki anaingia Marekani na Hamisa Mobetto.
Haijawahi kutokea Tanzania. Sio mchezo. Hakuna mchezaji wote Tanzania ambaye
Alikuwa Moroko juzi hapa leo ingia Marekani.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Pole.
Jamani, Aisha yuko wapi Aisha? Aisha wangu nauliza kaenda wapi Aisha wangu mwenzenu nimemzoea mimi Aisha. Aisha kaondoka kama upepo Aisha. Aisha kaenda kama upepo Aisha.
Samahani.
Bila samahani.
Nahisi hapa kuna msiba, naomba nikawasaidie.
Sawa, nenda kawasaidia.
Aisha. Mimi nacheza na nani? Nacheza na nani?
Jikaze, jikaze. Unavolala ndo kule analia. Sio kweli kule namna hiyo. Jikaze ili upate na muda wa kumwombea Mungu. Usilie namna hiyo jamani. Najua unaumia. Najua unaumia na kila mtu hapa anaumia. Sio kila mtu hapa anaumia. Ila pole.
Kafaliwa anazikwa na leo tena.
Kwa sababu nilipopigiwa simu moja kwa moja nikaona nije msibani.
Samahani. Nani anahusika na msiba huu?
Mhusika ni mama wa mtoto, yupo ndani.
Hapana. Hakuna mwingine anayehusika?
Yupo mjomba wake.
Sinitie.
Ah, sawa.
Yaani si ajabu, yani namna gani
Nimeshtuka, nimeshtuka sana. Na bila kukuona wewe pale.
mtaani bado.
Bwana. Mtu wenyewe unazidi kwenda unadhani saa ngapi? Naingia saa 6. Na peke yake unashangaa saa 6.
Jamani, Aisha yuko wapi Aisha? Aisha wangu nauliza kaenda wapi Aisha wangu mwenzenu nimemzoea mimi Aisha.
Pole na msiba.
Asante sana, nimepoa. Karibu.
Asante. Mimi ni mgeni maeneo haya, lakini kuna jambo nataka nikusaidie.
Asante sana kwa msaada, lakini katika eneo la tukio kila kitu kiko sawa, kama michele, nikiwa namaanisha ni vyakula, mambo yote yako sawa. Ina maana kilichobaki kwenda kuhifadhi tu mwili basi. Ila asante sana kwa msaada wako.
Hapana, yule alifariki si mjomba?
Ndio.
Na halikuja jana tu kuwaangalia, na leo asubuhi amefariki ghafla.
Sahihi kabisa.
Basi hajafariki.
Yaani una maana gani kusema hivyo?
Nahitaji kukusaidia.
Sasa sina shaka kwa hilo, tunaweza tukaongozana.
Jamani, Aisha yuko wapi? Aisha wangu nauliza kaenda wapi? Aisha wangu mwenzenu nimemzoea mimi Aisha. Aisha kaondoka kama upepo. Aisha kaenda kama upepo. Aisha.
Kutia maji. Anaitwa nani jina lake?
Anaitwa Aisha.
Aisha.
Aisha. Aisha. Hajawa sawa. Nipatie maji. Ukiona kitu ulichokifanya hapa. Ikiwa mimi na wewe. Nitie mama yake.
Kaka, tunashukuru sana, asante kwa msaada wako uliotupa, ila tunakuomba ulale, uondoke kesho, ili wanandugu tukae tujikusanye, tukupatie zawadi yako.
Yuko sahihi.
Asanteni sana kwa hiyo zawadi, lakini sitakiwi nikae hata dakika 10, kwa sababu waliofanya kitendo hiki wakija wakajua na wakakikaa kikao, basi watanimaliza. Mimi nilikuwa naomba ruhusa niondoke. Hiyo sadaka yenu pelekeni msikitini au kwa watoto yatima, itakuwa kheri sana.
Sawa.
Na waachieni dawa hii, itakapofika saa 1 ya usiku mtampikia katika uji atakunywa, na asubuhi saa 1 mtampikia katika uji atakunywa, na hakuna mtu wowote atakayeweza kumgusa tena huyu.
Asante baba. Asante. Asante, tunashukuru. Asante.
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 Mpango ya Mungu.
Hapana bwana. Mungu wapi bwana wewe bwana.
Yaani yule dogo alikuwa anafanya vizuri sana shuleni.
Jamani, jamani, jamani. Samanini sana.
Bila samani.
Bila samani.
Aisha mjomba wangu mimi hajafa.
Mipango ya Mungu.
Hapana bwana. Mungu wapi bwana wewe bwana.
Yaani yule dogo alikuwa anafanya vizuri sana shuleni.
Jamani, jamani, jamani. Samanini sana.
Bila samani.
Bila samani.
Aisha mjomba wangu mimi hajafa.
Semaje?
Wewe mjomba, taarifa
Sikiliza bwana.
Masiala bwana wewe.
Kwanza huyu ndugu yake
Wewe Peteli.
Haiwezekani bwana. Huu ni ujinga. Aisha japo vipi? Hii sio shughuli. Haiwezekani bwana.
Jamani majirani, samanini sana. Aisha hajafa.
Hajafa?
Linawezekanaje hili?
Sijui. Wazee wangu, wazee, vipi? Kuna habari naileta kwenu ya kusikitisha, ingawa ni njema kwetu.
Taarifa gani hiyo?
Aisha mjomba wangu mimi hajafa, yuko hai.
Unasemaje?
Ni hivyo mzee wangu. Huyu ndugu yangu ambaye nimepita naye hapa muda si mrefu ndio kayafanya hayo. Sijawahi kuona mambo ya ajabu katika ulimwengu huu. Sasa twendeni mkaone. Wazee wangu, twendeni mkajionee, twendeni, twendeni.
Niambie dati.
Fresh tu. Shoga yangu. Mimi natoka nyumbani na kuja msibani. Wewe tena unaondoka?
Hapa yenyewe kuna taharuki shoga yangu yaacha. Tumebembeleza tangia asubuhi, tumebembeleza mpaka tumechoka. Mwisho wa picha anakuja mjomba mtu. Alivyokuja anasema Aisha hajafa.
Aisha hajafa?
Eh, hajafa. Hapa yenyewe msiba umeahirishwa na mimi ndo natoka msibani.
Narudi nyumbani.
Mimi mwenzangu mpaka naogopa kufika huko msibani.
Yaani kwa uliko kuna taharuki hatari. Kwa hiyo cha kufanya turudi tu nyumbani.
Tuondoke shoga yangu.
Tuondoke.
Karibu sana chifu.
Asante.
Chifu. Na huyu ni mke wangu Bi Sheila. Mke wangu ana mwaka wa pili sasa anaumwa. Unavyomuona mke wangu sio wa kutembea wala wa kusogea mwenyewe. Kila kitu nafanya mimi. Kwa hiyo tafadhali sana, naomba unisaidie mke wangu apate nafuu. Huu ni mwaka wa pili sasa. Mke wangu sio wa kunyanyuka, sio wa kutembea. Kila kitu nafanya mimi chifu. Kwa hiyo tafadhali sana chifu, naomba unisaidie mke wangu apate nafuu.
Sawa. Kwanza pole sana.
Asante.
Kuna choo hapa karibu nikajisaidie?
Wacha nikakuonyeshe choo.
Sawa.
Chifu,
Choo ndo hiki hapa. Samahani sana.
Bila samahani.
Kuna kitu nataka nikuelezee.
Ni kitu gani hicho chifu?
Kwanza nyumba yako si mzuri. Na mke wako si mtu mzuri.
Mke wangu si mtu mzuri?
La. Na hata maradhi anayoumwa mkeo haumwi. Ni mzima. Isipokuwa hii ni adhabu anayoitumikia. Si unakumbuka tukio ambalo tulilofanya kule nyuma nilipotoka?
Nakumbuka.
Basi wameshakaa na kutaka kujua mimi natoka wapi na nimekuja kufanya nini katika kijiji hiki. Kutakuwa na vita kali sana.
Maiti yako iko wapi?
Mkuu, sielewi.
Kipande cha sanda ukuweka
Nimeficha.
na marashi ukuweka.
Marashi nimeweka.
Sasa imekuwaje?
Sijui.
Demu yenu nene ndimu nene bebe.
Anaitwa Master Zigi. Anatokea Kilwa. Ana uchawi wa kuchanganya. Ana uchawi kutokea Tanga, ana uchawi kutokea Nigeria, ana uchawi kutokea Tabora. Tusipokuwa makini atatuangamiza.
Mkuu, tunafanyaje?
Pole sana mwanangu. Najua umetoka kwenye mtihani mkubwa sana. Ila Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Umepona mwanangu. Mambo yote tumwachie Mungu. Kwani yeye ndio kila kitu. Kunywa mwanangu.
Jomba, pole sana.
Asante mjomba.
Pole sana mwanangu.
Asante mama.
Sister,
Abe.
mimi na jambo kidogo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo kaka?
Nimeshajiandaa safari yangu ya kikazi na kesho pia nahitajika niingie kazini.
Ndugu wangu, dada yako kaniaga jana anaondoka na mwai mumewe. Na wewe leo unaniaga unataka uwahi kazi. Unaniacha na nani mimi? Unaona tumetoka jana tu kwenye majanga haya. Unaniacha peke yangu kweli mimi na mwanangu tu? Eh? Ndugu wangu, hebu fikiria kidogo. Janga zito hili. Unaniacha peke yangu?
Najua, ila mimi nimekuelewa dadangu. Acha nibaki niweze kusubiria hali ya mjomba ikishakaa sawa, Mimi nitaenda kwenye majukumu yangu ya kazi.
Sawa mdogo wangu, nashukuru kwa kunielewa.
Okay. Tuko pamoja.
Aisha, vipi mwanangu, mbona makelele?
Vipi mama? Upo sawa?
Nipo sawa mwanangu.
Mbona unashtuka?
Shingo inaniuma, naona nimeamka asubuhi naona shingo inaniuma.
Shingo?
Nimeamka najisikia shingo inaniuma. Lakini niko sawa. Vipi?
Mama,
Abe.
kuna ndoto nimetoka kuiota.
Aisha mwanangu, hizo ni ndoto tu. Wala hata usijali. Kutokana na mapito uliyoyapitia, lazima utakuwa unaota ndoto mbaya. Kwa hiyo mwanangu usijali. Utakaa sawa tu mama. Sawa? Amka sasa. Ukajimwagie maji, unywe chai. Sawa mwanangu?
Bibie, safi, mambo.
Niambie shoga yangu. Poa, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi mzima, sijui wewe.
Niko poa, mbona hai hai?
Hamna, nina zangu huko mizunguko.
Yaani wewe upoi.
Ndio hivyo kawaida shoga yangu.
Basi haya, baadaye mimi kuna sehemu nawahi.
Unawahi wapi?
Kumekucha shoga yangu. Si unajua tena mishe mishe.
Haya poa.
Basi lakini kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Nataka nikuulize jambo.
Niulize.
Hivi ni kweli Aisha kafufuka?
Pole na kazi mwalimu. Asante. Mwalimu, kuna kitu kimenichanganya sana. Unajua mke wangu sio mtu wa kutembea mwenyewe, sio mtu wa kufanya chochote mwenyewe. Vitu vingi huwa nafanya mimi, lakini leo nimestaajabu sana kuhusu mke wangu. Kwa nini asubuhi amke nimkute na tope mguuni? Tope amelipata wapi mke wangu?
Nilishakwambia kwamba mkeo si mtu mzuri.
Sasa chifu, ujio wako nilikutafuta kwa ajili ya jambo langu, lakini kadri unapofika hapa maji yanazidi kuwa ya shingo. Tafadhali chifu, naomba unisaidie.
Ni kweli Aisha kafufuka, mwenzako nimemuona kwa macho yangu mawili.
Wewe. Kabisa umemwona hivi?
Nimemuona shoga yangu kwa macho yangu haya mawili.
Ai, kwa kweli mimi kwa kweli hapana, haijanifurahisha. Hivi mtu unaanzaje kufa afu kafufuka? Au alikuwa anatuzungusha, alikuwa hajafa?
Yule kufa kafa. Na mwenyewe jua nimeshangaa, unajua vile? Yaani nimeshangaa, yaani mpaka nimefika nyumbani nimeshindwa kula. Yaani mpaka nashangaa sana. Hapa tena imekuwaje jamani?
Hivi siku ile nimekaa pale, yule mjomba wake anazileta zile taarifa eti oh, Aisha sijui amefufuka. Unajua kwanza nilipigwa na butwa. Ni kitu ambacho sio cha kawaida.
Ndio hivyo shoga yangu. Unapoona mimi nilikuwa hivyo hivyo kwa sababu pale yani kwamba mzee kusema kweli hapana. Yaani nimeshangaa. Wewe acha.
Lakini ngoja tuache kama yalivyo shoga yangu.
Ndio hivyo. Haya poa, baadaye.
Itakusaidia.
Sasa naomba nisaidie.
Ila maalim, kuna vita kali sana. Na kukabidhi dawa hii. Sawa?
Sawa.
Fanya chini juu. Tafuta kando kando ya maji. Kwenye maji yanayotiririka kutoka juu ya miamba kushuka chini ya mawe, au ipate maji ambayo yanayotembea kupata mto. Kama itafanikiwa, utatia nia au kamaliza, alafu tupa katika maji ile.
Sawa.
Na kukabidhi na hii.
Nasi.
Ukimaliza vunja, hakikisha imevunjika. Hakikisha imevunjika. Unaweza ukaenda.
Nitakipataje kisiwa kile kuogelea, ujue maji kuogelea, nitakipataje kisiwa kile ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea.
Kiukweli leo umependeza sana.
Asante.
Mimi leo sihitaji hela yako.
Shika.
Hapana. Nimeshindwa kuvumilia kuona uzuri wako.
Sasa kuvumilia kwako au uzuri wangu mimi na hii hela inahusiana nini?
Lakini bwana nimechoka. Bwana nikwambie tu ukweli leo, mimi nakupenda.
Sawa, asante.
Lingu lingu na mwana lingu akalingulia lingu lingu na mwana lingu akalingulia lingu lingu na mwana lingu akalingulia ae akalingulia ae akalingulia ae akalingulia ae akalingulia lingu lingu na mwana lingu akalingulia lingu lingu na mwana lingu akalingulia ae akalingulia ae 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 akalingulia ae akalingulia.
Aya, inukeni mabinti zangu. Leo tumekuja tena darasani. Inabidi tuwe makini tukiwa katika darasa letu.
Yaani mpaka nafikia sasa nakwambia hivi leo. Hapa lipo mpaka nimejiboost kwa pombe kwa ajili ya mapenzi yako. Nimeshindwa kuvumilia muda mrefu. Kila siku nakuangalia tu. Lakini leo ndio nikwambie tu ukweli. Please naomba unikubalie.
Wewe. Unasema? Yaani unamaanisha?
Niko serious ujue.
Hawa, unakumbuka unaingiaje kuanga katika nyumba? Nakwambia kila siku Hawa, usiwe mzembe darasani. Kuwa makini, hizi kazi hazihitaji mambo ya kijingajinga, sawa? Jaki, unakumbuka mchanga una kazi gani katika uchawi?
Ndiyo mkuu, najua kazi yake. Mchanga una kazi kubwa, unafanya mtu apate usingizi kwa haraka ili wewe uweze kurahisisha kazi yako mkuu.
Unamwona mwenzako kwamba yuko makini na darasa. Endapo utakuwa makini kama Jaki, utakuwa ni bora sana katika uchawi. Alafu kwenye hii kazi ya uchawi haitaki huruma hata kidogo, sawa? Kwa nini umekuja bila taarifa? Na umepajuaje hapa?
Mkuu, mimi na vilinge vyote sijakukuta. Nashukuru nimekukuta hapa. Kuna mtu ameniletea dharau. Nimemtongoza, amenikatalia. Nataka nimuonyeshe kama mimi ni nani. Mtaa mzima anaheshimika. Nimekuja kwako mkuu.
Naomba unipe nguvu na unisaidie.
Unapenda ugoni sana.
Hamna mkuu. Yule mimi nampenda. Ila kwa sababu unazoniletea nataka nimkomeshe.
Mtu umetoka huko kazini unarudi hapa, mwanamke hajarudi, njaa mtindo mmoja, mboga ipo mkononi. Sasa mimi nakula, akija yeye atanitafutia mboga na kila kitu.
Nini bwana?
Rai, naomba unisikilize. Tambua ni muda mrefu hatujakutana. Afu mwenzako nimekumisi.
Mimi na wewe hatutoweza kuwa tena pamoja.
Simama hapo hapo. Hivi wewe mbona mimi unielewi? Eh? Umetoka wapi saa hizi? Toka jana mpaka leo. Wewe umeenda kuhangaika wewe. Mara mke wangu mara gani? Mara kibao mtaani hapa, lakini wewe umezidi too much. Too much. Sio unanielewa? Unanielewa? Sasa ugali utapika, mboga utatafuta, mimi nile. Ndio nishakwambia. Yaani wewe mbona kuwa ni mbona kupo mjeuri sana wewe? Eh? Mbona mimi unielewi?
Kwa sababu hivi wewe ni mwanamke wa design gani? Eh? Umemdanganya hata muumba wako. Umewadanganya watu, umekusalisha sehemu moja. Hivi wewe ni mwanamke kweli wewe? Sasa nisikilize kitu kimoja. Hatutoweza kuwa pamoja tena.
Eh? Au kuna mtu umempata na kudanganya danganya ni? Hmm? Sasa nasemaje? Kazi ipo. Yaani kazi ipo nakwambia, hapa kitatimuka. Eh?
Jamani mume wangu, eh? Baby. Si nimesharudi, kwani shida iko wapi? Eh?
Mm. Shida
Basi njoo ndani tuyamalize.
Hakuja mke wangu, eh? Huyu ndo mke wangu. Huyu ndo mke wangu. Huyu ndo mke wangu.
Yaani ninavyokuambia leo, huu mguu hapa hauondoki bila kitu. Sio unanielewa? Yaani sio unafanya kazi kila siku ya kutoka kule kuja hapa afu mshahara matusi. Unanielewa vizuri? Afu mimi naongea unanikalia kimya. Ngoja nikwambie. Habari ya kunizungusha.
Kama mshale wa saa naomba, nimechoka, yaani nimechoka. Leo nimekuja hapa chochote nafanya humu ndani kwako. Hivi unanielewa vizuri? Nahitaji pesa yangu. Wewe dada, kwa nini? Kwa nini umekuwa mgumu kiasi hiko? Yaani afu ni mwanamke wa maana ukimwangalia kulipa madeni ya watu, nahitaji pesa yangu.
Basta. Habari za
Safi, kwema.
Shukuru.
Karibu.
Asante. Naona naweka mambo sawa.
Eh, Sawa kabisa.
Master, tunaweza tukapata muda kidogo kuzungumza?
Sawa.
Basi sawa.
Usije ukarudi tena kuja kudai pesa. Yaani nisije nikakuona. Ondoka!
Master, nimekuja kwako, nahitaji msaada. Na sijui nitaeleza nini wanachama katika kikao cha mwisho, maana kafara yangu imeshindikana. Naomba unisaidie Master, nakuomba.
Ila wakati unaingia kwenye hii kazi nilikupa masharti yote na vigezo vyote, lakini umekuwa mzembe sana kwenye hii kazi. Ndio kwanza kafara yako ya kwanza na ndo ya kwanza kufeli tena. Huoni ni uzembe huo?
Tafadhali Master, naomba msaada wako katika kikao cha mwisho, unitetee Master. Kafara yangu imezuiliwa. Naomba na kuomba mkuu, unisaidie katika hili. Alafu mimi nina imani sitakuangusha tena.
Sawa, mimi najua nitakutetea vipi, lakini usije ukaonyesha tena uzembe kama huu. Manake wanachama wanahitaji wapate supu, unatuangusha. Alafu kuna kitu inabidi ukiweke katika akili yako, endapo utafeli tena mtihani mwingine wa kutoa kafara, tutakutoa wewe.
Sawa, nitajitahidi.
Inabidi uyafanyie kazi.
Sawa sawa, ngoja mimi nikuache Master.
Sawa.
Haya dada, karibu maji kwanza.
Asante bwana, natosha. Maana amenipa maji kama vile amenipa ugali mdogo wangu.
Haya ugali hapa ndo nyumbani kwake, usijali.
Haya mdogo wangu.
Karibu sana dada.
Asante mdogo, ndio maana nimefika. Pole sana kwa matatizo aliyokukuta. Kama unavyojua mimi dada yako mwenyewe na matatizo kuliko. Lakini mpaka nashukuru nimefika hapa. Mungu ni mwema kwa kweli.
Ni kweli kabisa dada. Kama ulivyosikia, yamenikuta matatizo. Unajua hata wewe ukiona upati picha. Lakini nashukuru ndugu zangu walikuja hapa, mdogo wangu yule wamenifariji fariji siku mbili tatu, nashukuru leo umekuja. Lakini mpaka sasa nashukuru anaendelea vizuri.
Kwanza yuko vizuri kabisa.
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Yaani kwa jinsi nilivyosikia mpaka anakuja kuniambia yuko vizuri, sitaki kuamini.
Unajua ni saa ngapi saizi?
Sasa hivi ni saa 10 chifu.
Mkeo hayupo nyumbani.
Chifu, linawezekana vipi wakati mimi nimemwacha akiwa amelala?
Kuna mganga huyu amemsaidia mwanangu. Yaani namshukuru kuanzia leo hadi kesho kiama. Na pia amenipa dawa nimpatie Aisha. Kwa hiyo ameniambia kwamba hatompata mtu kutokea mashariki wala magharibi wala kusini wala kaskazini. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli. Nashukuru sana.
Ile mdogo wangu na hakika kweli mganga ulompata ni wa kweli kabisa. Masije katika tatizo lingine kubwa kuliko lile, mtoto tukamkosa hapa.
Dada ameniaminisha kwamba haliwezi kutokea tatizo lolote. Kwa hiyo yani niko pamoja na yeye na Mwenyezi Mungu pia atasaidia kwa hili. Kwa hiyo dada, usiwe na wasiwasi. Aisha yuko vizuri.
Nataka nimshukuru mimi Aisha nikamtibie bungu niondoke naye. Maana mganga wako mimi hata simuamini.
Dada, usiwe na wasiwasi kabisa. Aisha yuko vizuri. Wala haina shida ya kuondoka naye.
Tafuta vita kubwa mdogo wangu. Na kuona huruma sana. Ndio maana kwamba naomba na mimi nimchukue mtoto nikakusaidie. Lakini sawa kama umeamua hivyo.
Ni kweli lakini yuko vizuri.
Ah, sawa nashukuru. Unaomba niitie Aisha nimuone. Maana sitaki kuamini kilichotokea.
Sawa. Aisha. Aisha.
Abe.
Njoo mwanangu.
Hey, mama mkubwa.
Mwanangu.
Shikamoo.
Malama. Njoo kaa hapo mwanangu, niko nanda siamini.
Nahisi umekuja na zawadi tele.
Zawadi na hapa ndo kwake. Naona na mbegu unaingia ndani mule. Hujauona kumbe.
Kumbe mle kuna zawadi.
Sasa kumbe mwanangu niambie maana hata siamini. Mpaka uko sawa, uko ujambo mwanangu?
Naendelea vizuri tu mama, kama unavyoniona hapa mwanao.
Uko sawa eh?
Nipo sawa.
Basi mwanangu nakuja kuchukua tuondoke yote Bungu, unasemaje?
Bungu? Hebu muulize Maisha katakubali.
Sasa kwani maisha ndio anakwenda unaenda wewe? Sasa kwani maisha ndio anakwenda unaenda si wewe?
Nikiondoka atamtuma nani?
Mwache kama alivyo, mwache peke yake uondoke na mimi. Umesikia mwanangu?
Mimi nitaondoka. Nitaenda wote.
Basi dada ndio hivyo. Aisha kama unavyomuona yuko vizuri. Basi Mungu atatusaidia kwa hilo.
Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Yeah yeah hiya. Yeah yeah. Amma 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 hiya. Yeah yeah. Hiya. Yeah yeah. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Yeah yeah. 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 Hiya. Yeah yeah. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Yeah yeah. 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 Hiya. Yeah yeah. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Yeah yeah. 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 Hiya. Yeah yeah. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Yeah yeah. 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 Hiya. Yeah yeah. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Yeah yeah. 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 Hiya. Yeah yeah. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Amma hiya. Yeah yeah. Amma hiya.
Ina maana chifu, kumbe kuhangaika kote huku mke wangu ni mbaya namna hii. Sasa chifu, kwa nini tusimuue? Ina maana chifu, kumbe kuhangaika kote huku mke wangu ni mbaya namna hii. Sasa chifu, kwa nini tusimuue?
Hatakiwi kuuliwa.
Linawezekana vipi asiuliwe mke wangu?
Adhabu yote anayoipata mkeo kwa sababu ya kukusaidia wewe.
Za saizi shoga yangu.
Poa, vipi?
Poa, umeshindaje?
Salama. Karibu.
Asante. Shoga yangu mimi nina matatizo. Tena hapa napoona nimekwama, yani nimechanganyikiwa mpaka sielewi.
Wewe matatizo gani tena?
Si unajua mimi na chupi mkononi?
Hey, mambo yako hayaishagi lakini ya Mungu.
Ndio hivyo. Hivi hapa nimechukua TV yangu nimeenda kuuza huko. Au niuze au niweke bondi. Lakini pale ninapouza TV ishafunga. Au napoweka pale mtu kashaondoka. Sasa shoga yangu mimi sielewi, sijui ananisaidiaje. Ili kesho nilipe ile desho la watu kama unaela ndani niazime ili nistilike mwenzio.
Hivi unajua nakusaidia sana na wewe. Saa nyingine
naelewa shoga yangu, ndio hivyo tena tutafanyaje?
Na mimi leo la kukupa kishi mkononi sina. Lakini subiri.
Wewe naye mbona nipenda zamani mimi za nini?
Shika kwanza. Unaona hizo? Wewe unaziona za zamani. Lakini hizo zipo hizi 7. Unapita kila duka. Unanisikia? Kila duka unaacha shilingi 1. Wewe ukimpa mwenye duka anaona kama unampa 500. Akiweka tu kwenye hela zake, baadaye zinakurudia nyingi. Kwa hiyo kila duka hakikisha unaacha shilingi 1, unanisikia? Baada hapo ukifika tu nyumbani kitita kinakuwa kimejaa, karudishe marejesho yako.
Asante shoga.
Lingu lingu msina mwana lingu. Lingu lingu. Lingu lingu. Lingu lingu. Lingu lingu. Lingu lingu. Lingu lingu msina mwana lingu. Lingu lingu. Lingu lingu. Lingu lingu. Lingu lingu. Lingu lingu. Ziggy anacheza na akili yangu. Nimechezewa sadaka yangu, mwalimu haioni. Nafanya nini? Nafanya nini? Oh! Oh! Oh!
Jemima, nafanya nini?
Ni kweli mkuu. Inatakiwa tufanye kitu dunia nzima ishangae. Kwa sababu tumeletewa dharau kubwa sana.
Sawa kabisa.
Hatuwezi tukafeli kwa wakati mwingine tena.
Tunakuja. Zigi, tunakumaliza kwa niaba ya wachawi. Kabla ya kuja kucha tutakuwa na jibu lako. Lingu lingu msina mwana lingu. Lingu lingu. Lingu lingu. Lingu lingu.
Mwalimu. Mwalimu. Kwani vipi Halima?
Nini?
Halima, kwani vipi, mbona nitupa mkono? Kwani mimi nachokitaka ukijui Halima?
Master. Mwalimu, kabla hatuja kufikia tunahitaji nguvu. Nguvu ya kumshinda Zigi. Zigi ni nani? Kwa nini azuie kafara yangu? Nahitaji kujua kabla hatuja kufikia master. Usiku wa leo tumeitana. Tumeitana. Jemima, tuna kazi ya kufanya.
Kabisa.
Lazima tuhakikishe watu wana sisi. Lazima tuhakikishe watu wana sisi. Lazima tuhakikishe watu wana sisi. Tuwatie watu pofu, tuwatie watu ujinga. Ndio maana ya mchawi. Na mchawi ana mume wala mke. Wote sisi wake zetu. Kaka, wake zetu.
Sawa.
Tunaishi nao.
Ndio.
Kikao cha leo nasema kama masa inabidi tupambane. Jemima pamoja na wenzio, kaa na kamati yako, mnipe jibu. Zigi tunamweza au tunampandia ndege kwenda Nigeria?
Hilo limeisha mkuu.
Inawezekana.
Sema kitu mama.
Hilo linawezekana mkuu.
Kweli?
Kweli.
Tunaweza tukateketeza kijiji?
Tunaweza.
Basi tufanye kazi.
Kwani tulale lakini saa hizi kuna nini usiku wote huu?
Sasa tunalalaje mke wangu? Wakati mimi kuna kitu nakitaka. Wewe hujui.
Ina maana wewe kila siku tunafanyana humu ndani kama watoto wadogo, si ndio? Kwani hujui kama mimi naumwa? Eh? Hujui kama mimi niko period? Mbona unataka tusumbuane kila siku tunarudia maneno yale yale?
Period wiki ya tatu. Kama unataka kuninyima mimi, sawa. Sio unataka kuninyima? Sawa.
Yaani mtu baada mdiscuss tunamaliza vipi tatizo ndio kwanza ananipokea saa hizi usiku wote huu. Unajua kuna mtu namuota afu alishawahi kuni approach. Unamjua Kimodo? Ndio namjua. Kimodo alishawahi kuni approach. Lakini cha ajabu toka nilivyomkataa alikuwa ananijia ndotoni. Siku ya kwanza tu nilipomuota hii hali ndo ikaanza. Nimekuwa mtu wa kubleed kila siku. Nimekuwa mtu wa kupata shida mimi kila siku naingia mwezini. Sipo tena kama wanawake wenzangu. Na siwezi tena kufanya mambo yangu. Lakini natakiwa ukumbuke kwamba nyumbani nina mume na natakiwa nimpe haki yake ya ndoa. Hili kwangu limekuwa gumu.
Leo Jumapili, fanya mpango uje mtaani, mimi nimekumisi. Kama unavyojua baby, yani mwenyewe sielewi.
Ngoja kidogo nitakupigia mama mtu. Bwana vipi blaza?
Nipe vitu vyangu ninavyokudai.
Vitu gani? Vitu gani? Wewe unanidai nini?
Kwa unamaanisha uvijue.
Wewe mimi unanidai nini? Unanijua mimi?
Sijui lini nitafikia mwafaka wa hili tatizo kulitatua.
Lakini shoga yangu, hospitalini umeenda?
Ni muda sasa unazidi kukimbia. Na nimekuwa tu nikitumia dawa za pharmacy. Lakini leo mpaka kuja kuonana na wewe, nahitaji ushauri wako.
Lakini mimi naona kikubwa ungeenda hospitalini. Ukishaenda hospitalini ndio unajua shida nini. Alafu baada ya hapo ndio utaniambia ila niweze kusaidiaje.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Acha niende kwanza hospitali.
Kama imekuwa imeshindikana, ila tujue tunafanyeje. Maana kule katikati kuna mama mmoja anasaidia. Haya shoga yangu, mimi naondoka zangu. Tutaonana baadaye.
Sawa.
Usiwaze sana.
Unanipa vitu vyangu nipe?
Nakupa blaza, nakupa.
Haya nipe.
Nakupa.
Nipe.
Nakupa blaza. Blaza sasa unanionea blaza, mimi unanidai nini?
Unaona umedondosha sigara. Oh, unaona umedondosha sigara.
Basi hivi hapa, chukua blaza, chukua. Chukua blaza. Chukua blaza. Sasa unanionea blaza, mimi sasa unanionea blaza. Sasa unanionea mjomba.
Chuchumaa chini. Chuchumaa chini. Chuchumaa chini. Cheka. Cheka. Cheka mama. Cheka kwa nguvu. Luka kichwa chula uondoke. Luka kichwa chula. Mpuzi. Unapita meno ya watu afu unasangalai sangalai tu. Kibe naye.
Njovu! Njoo. Njovu!
Nakuita njoo.
Njovu!
Njoo.